Ile joka likawa limetokea pale makaburini. Mwisho wa siku ile joka likawa limezunguka kaburi. Alafu kuna maneno ambayo joka lilikuwa linaongea, ila ni maneno ambayo mimi kiukweli nilikuwa sielewi kwamba ni maneno gani. Naona tu yani linaongeongea tu pale, linaongeongea. Mwisho wa siku ile joka lilivyozunguka pale likawa limetoa amri, nikawa nimesikia kwamba simama. Yaani joka linaongea, moto unatoka mdomoni. Simama. Sasa kama kwamba naambiwa mimi ama vipi tena, nikawa nimeambiwa simama hadi likanitaja jina.
Sauti ilikuwa ni ya kike, ya kiume, ya bibi na
Pale vile sauti ilikuwepo ni ya kike. Ndio inaniambia simama. Mwisho wa siku mwanamke kabisa ni nyoka, ila sauti yenyewe ilikuwepo yani ni nzuri.
mwanamke kabisa, lakini ni nyoka.
Zile sauti ambazo hata kama ukiwa unaongea kwa mtu, labda ukiwa unaongea na mtu kwenye simu, ila ndio ukisikia banda huyu piskali, piskali, da huyu ana sauti ndo kama sauti zile. Da, nasema hii sauti bwana, hii sauti mimi sielewi, nyororo. Mwisho wa siku ile mimi nikaa nimesimama. Nilivyosimama pale ile joka likaa limekuja, likaa limenizunguka mwili mzima. Yaani likaa limenizunguka, yani likanijaza, yani mimi nikawepo pale katikati. Lilivyonizunguka pale, mwisho wa siku ile joka likaa limefanyaje, likaa limeruka tena, likaa limeondoka, afu likaa limepotea.
Ghafla tu.
Ghafla tu. Nikaa nimesema vipi? Baada hapo hivyo nimekaa kama ndani ya dakika 2, afu akawa ametokea mtu pale makaburini. Yaani katokea mtu ambaye ni mrefu, ambaye kwamba sio, yani kwamba naona tu yani miguu tu ndio naona ni mrefu, hata kama nikimwangalia hivi yani kwamba simuoni kichwani kwamba kichwa kinaanzia hapa kinaishia hapa. Na mwisho wa siku mtu akawa ameongea, yani nikiwa naongea naye utafikiri kwamba tunaongea naye tupo tuna ukaribu, kumbe mtu yani yupo mbali, kile nikimwangalia nisimmalize.
Ila sauti yake unaisikia vizuri.
Sauti yake naisikia vizuri, yani kama tunaongea naye, kama tumekaa sehemu moja tupo tunaongea. Akaongea pale, akawa ameniuliza maswali, wewe unaitwa nani? Nikamwambia kwamba mimi naitwa fulani. Umetokea hapa? Nikamwambia nimetokea sehemu fulani. Akawa amenijibu pale maswali, akawa ameniambia kwamba jambo lako limeshatufikia, na mimi ndo mtu ambaye nimekuja kusafisha njia, na mimi ndo mkurugenzi. Tayari nimesha kukubalia, na kuanzia leo upo katika utawala wetu sisi. Kwa hapo kinachotakiwa nenda, alafu utakuja. Mimi nikaa nimemwambia basi haina shida, alafu ule mtu akamfanyaje, akawa amepotea. Kaburini hapo. Nikaa nimechukua zile nguo zangu, nikaa nimevaa, nikaa nimechukua kile kiti. Nikaa nimeendelea, yani ile tu nimemaliza, nimetoka tu katika ile kaburi, yani kwanza sijatembea, yani kwanza nimeenda nimekimbia, unajua ukimbia. Yani huko hivi naenda natetemeka, yani muoga yani nimeenda nakimbia hizo mbio, yani mimi nahisi kwamba sijui ataenda ananifuata nyuma, sijui ndo ataniwani mbio za hatari kwamba
Mpaka unahisi kujuta kwa nini
yani ile mambo ya kusema tu kwamba unaenda unaangalia nyuma, nikasema tu kwamba ni kuharibu masharti, kama sio hamna kuangalia nyuma, ni masharti hapa nimeshaharibu. Nikaenda naangalia nyuma mbio, naenda nakimbia hadi kwa ule mganga. Nilipofika tu kwa ule mganga nikaa nimetulia kwa mwanzoni mwanzoni, nikaa nimeenda natembea taratibu ile sijui kwamba nimekimbia. Mwisho wa siku nikaa nimeingia hadi mle ndani. Akaniambia hapa hivi safi, nimeshapata majibu yako, umeshakubaliwa, kila kitu hapa kimeisha. Ila saa kesho kuna kazi moja ambayo tutakayoifanya, ambayo tutakayokwenda kule makaburini, ambayo tutakayoenda kuifanya sasa kule makaburini hiyo, ambayo kesho ila saa muda huo tutaenda saa 6. Tutakapofika pale kuna sehemu ambako utakapokwenda, utakapofika pale ndio utaonana kabisa na mkuu na ndio utasajiliwa na utapewa kitu ambacho unachokihitaji wewe.
Yaani dawa bado hazijaisha, mambo ni mengi.
Yaani hapo hivyo dawa hazijaisha, ni mambo ni mengi. Sasa mimi nitafanyaje? Kwa sababu kuna vitu unavyovihitaji. Kwa hiyo inabidi niwe mpole. Sasa mwisho wa siku kama nimemuuliza kuhusu wachawi vipi ulivyoniambia, kama niambia kwamba wachawi huwaga wana asili kwamba ya kuja makaburini, kwamba wenyewe kwanza, kwa mfano akisikia kwamba kuna mtu kafa, ni lazima kwamba wenyewe waje makaburini, maana kuna vitu ambavyo wanavyovihitaji yaani katika mwili wa ule mtu. Sasa mimi nikawa nimemwambia ni kitu gani? Akamwambia pale kitu ambacho wachawi huwaga wanahitaji, kwanza huwaga wanahitaji vidole vya mikononi na vya miguuni, huwaga wanahitaji nywele ambazo ni za aina zote, yani nywele zote ambazo zipo katika mwili wa binadamu, sekta zote huwaga wanazihitaji, na pia yani sehemu zote, yani katika mwili wa binadamu, nywele zote ambazo zipo katika mwili wa binadamu, hazijalishi kwamba ni sehemu gani, wenyewe huwaga wanazihitaji. Alafu vile vile huwaga wanahitaji nini? Ubongo ambao ni wa binadamu. Chama kana imebaki katika binadamu huwaga wanahitaji nini? Mafuta. Kuna mafuta ambayo yanapatikana katika mwili wa binadamu, na huyo mtu kwamba ile sanda ambao waga wanahitaji, kwa sababu wanapokuwa wanafika pale kaburini kuna mfumo ambao uwaga wapo nao, Wa kuamrisha kabisa ule mtu anatoka, akitoka wanavichukua vile vitu, alafu tena wanaamrisha mtu anarudi kule alipotokea bila kuchimba ama bila kufanya nini.
Bila kuchimba.
Kwa hiyo sasa mimi nikamwambia kwamba hivyo vitu kwanza wewe umevijuaje?
Sayansi ya kichawi hiyo.
Akaniambia pia unajua si waganga na wachawi ni kitu hichi kimoja, ila kitu ambacho tunachotofautiana tu, mchawi anaruka usiku anaua na wasumbua watu, ila sisi haturuki usiku wala hatuwasumbui watu. Na kitu kingine tena, mchawi ni mtu ambaye unaweza ukamfuata asubuhi ukamsalimia ama ukampa msaada, yani ukampa labda unga, labda ukampa hela, alafu usiku swala la yeye kukufuata kuja kukuchezea, hivyo ni vitu vya kawaida. Hata sisi wenyewe hapa hivi unapotuona wachawi wanatufuataga usiku. Ila ikifika mchana, mimi labda mimi kama mganga, kitu ambacho utakachokihitaji labda kwa mchawi nikihitaji bani, mimi nahitaji yani maji yale kuoshea maiti. Mimi sisi waganga tunapata kwa wachawi. Tukihitaji sanda ya mtu ambaye kufa, yani akawa amezikwa nayo ile sanda, mtu ambaye kufa afu akawa amezikwa na ile sanda. Sisi waganga tukihitaji kama kuna madili, labda mifupa, labda nini, hivi vitu vyote sisi tunaendaga kwa wachawi. Wachawi ndio anaenda kutuchukulia, sisi tunavinunua. Kwa hiyo yani mafuta ya maiti yani kila kitu sisi tunapitia kwa wachawi. Unaweza ukamfuata huyo mchawi ukamwambia mimi nahitaji kitu fulani, akaenda kukuletea ukampa hela, alafu bado tu unaweza kukuta tena usiku anakuja kwako wewe mganga kuja kukujaribia wewe upo vizuri. Kwa hiyo ndo maana sisi na wachawi ikifika usiku huwaga hatuelewani, huwaga tunagombana. Yaani mchawi ukiona anakuja kwako sio kwa niaba ya kukutembelea tu, kwa niaba ya kukujaribu ajue kwamba wewe upoje. Ila anaweza akaja kwangu mimi na yeye tukagombana usiku tukatupiana kombora, alafu ikafika asubuhi nikamfuata huyo huyo nikamwambia bana, mimi nahitaji kitu fulani nifanyie mpango. Alafu akanifanyia mpango na maisha yakaendelea. Yaani ndio asili ya mchawi alivyo. Yeye angaliagi kwamba huyu mtu ananisaidia ama anisaidie, hicho kitu kwa mchawi yani hakipo. Ila sio waganga, tunaelewa kwamba huyu mtu akinisaidia inabidi nimthamini. Na mimi siku nikikwama nimsaidie. Ila mchawi hayupo hivyo. Yaani unaweza ukamsaidia alafu yani yeye ni mbaya, yani kwamba yeye yupo special tu kwa niaba ya ubaya, yani yeye ni ubaya, kuharibu.
Yeye ni mbaya.
Yaani hata kama ukimfanyia jema gani, yani akishaamua kuharibu, yani anaharibu tu. Akame alivyo hadi 7 nikaniambia baba ni kweli kama ndo wachawi walivyo hivyo, basi wachawi kumbe sio watu wazuri. Yaani hata kama ukimfanyia kitu gani, hata kama akiwa ni baba, mama, mtoto nini, kama ni mchawi ni mchawi. Hata kama ukimjengea nyumba, hata kama ukimsafirisha bana kaishi Marekani na kuna nyumba, yani yeye swala la kuja kukuangia wewe ni vitu vya kawaida. Yaani ni lazima tu atakuja kukuangia wewe. Nikamwambia basi haina shida. Alafu mimi nimemuuliza, kwa hiyo labda mtu akihitaji kitu chochote kile kwako, labda mifupa sijui nini na nini, yani vitu vinavyohitajika, labda sanda nini, akaniambia hivyo vitu vyote vinapatikana. Mimi mtu akija kwangu akiniambia nataka kitu chochote kile, mimi mwenyewe nawasiliana na wachawi, alafu hicho kitu ananiletea, mimi nawapa hela zao. Nikamwambia basi haina shida, kama ndio hivyo haina shida. Kwa hiyo pale nikaa nimegundua vitu kadhaa vya kuhusiana na masuala ya uchawi, yani yalivyo. Nikamwambia basi haina shida mzee wangu. Yule mzee wangu akawa ameniambia haina shida, hapa inabidi tulale, ila tukiamka asubuhi kuna dawa ambayo tutakaopata asubuhi, tunajiandaa na maandalizi ya usiku, kwa sababu usiku wa kesho kuna vitu vingi tena vikubwa ambavyo utakavyoenda kuonana navyo, na utaonana na watu wakubwa sana, kwa sababu hapo ulipo, yani wewe sio kwamba ni binadamu wa kawaida, wewe sio binadamu tena wa kawaida, kwa sababu umeshaingia katika utawala ambao ni mpya, utawala ambao ni wa kishetani. Nikamwambia sasa hapo ndio nimeingia katika utawala wa Kifrimason ama utawala gani? Kama niambia hamna, huu sio utawala wa Kifrimason, ila ni utawala ambao ni wa giza ambao unaendana na ule wa Kifrimason.
Nguvu za giza.
Yaani nguvu za giza. Kwa hiyo utakuwa na nguvu na utakuwa na miujiza sana. Mimi nikamwambia basi haina shida. Kama ndio hivyo hamna tatizo. Kweli mimi nikaa nimeingia katika chumba changu, mimi nikaa nimelala. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kweli tukawa tumeamka asubuhi, tukawa tumekumbana na watu tofauti tofauti wanaokuja pale kuchukua vitu vyao wanaondoka, wateja wengine wanachukua vitu vyao wanaondoka.
Wateja wengine.
Mwisho wa siku pale nikaa nimetengenezewa dawa, nikaa nimeenda kukoga tena, kuna dawa nyingine nikaa nimekoga. Mwisho wa siku kama nipiga chale, yani mwili mzima, yani kila kiungo ambacho unachokijua wewe nikaa nimepigwa chale, yani kila maungio ya kiungo changu nikapigwa chale nyingi sana, nikatengenezwa, yani nikasafisha. Yani nikamwambia hadi mimi mwenyewe sehemu ambako nipo nikaanza kusema kabisa hizi sasa ndo hela, hizi chale, yani mimi ndo naamini hizi chale nilizopigwa katika mwili wangu ndo hela kabisa hizi hapa. Yani mimi mwenyewe najisikia kwamba kuna hela.
Kaanza kupata imani.
Nikaanza kupata imani. Mwisho wa siku kweli mimi nikaa nimekaa pale, tukawa tumekaa na yule mzee, tukawa tumepiga piga story mchana. Mwisho wa siku kwa bahati nzuri usiku kwa ameingia, tukawa tumekula chakula cha usiku. Akawa ameniambia jiandae, nikaa nimejiandaa. Katika kujiandaa pale tumekaa kaa kitu kama saa 5 hivi na nusu.
Ule mzee akameniletea nguo fulani, yani ni nguo ambazo za asili zile za ni za chui, yani kama ngozi ya chui, yani nguo kama zile pale za kifalme, ngozi ya chui kama ya paka. Kweli mimi nikaa nimevaa zile pale nguo. Nilivyovaa nikaa nimevaa na kofia nini kila kitu, yani kama za kifalme kifalme fulani.
Kichifu.
Ehe. Nikaa nimevaa. Baada ya kuvaa pale kiukweli ikawa imegonga ile saa 6, tukawa tumeenda makaburini tena. Tulivyokwenda pale makaburini, ule mzee akawa amefanya mambo yake, akawa amefanya mambo yake, akawa amefanya mambo yake anavyojua yeye. Mwisho wa siku pale makaburini, yani kukatokea ni mwanga, yani huo mwanga naweza nikasema mfano kama ule wa radi, yani kama radi inavyo, ule mwanga wa radi unavyotokaga vile.
Mwanga mkali.
Yani mwanga mkali, yani mwanga mkali vibaya sana ndio kama umetokea hadi wima wa kaburi pale, kwa umetokea pafu ule mwanga ukawa umeganda, sio kwamba unatokea kama radi inavyo nguruma, alafu mwanga ule unatokea alafu unafutika ghafla. Ule mwanga umekaa pale karibia hata nusu saa, yani umetokea pale alafu ni mkali vibaya sana. Nikaa nimesema sasa hapa hivi nakuwepo. Yule mzee akawa amefanya kwake anavyojua yeye, akafanya kwake, akafanya hii kitu kama kia nusu saa. Anatengeneza dawa na anaongea maneno yake, maneno yake, mwisho wa siku ule mwanga ukawa umefanyaje, ukawa umefutika. Baada ya kufutika kama inaambiwa cheki pale ulipotoka ule mwanga, ndio wewe nenda pale. Utakapofika pale kuna kitu ambacho utakachokiona. Kuna kile kitu ambacho utakachokiona pale wewe utakitambuka tu pa, afu upande wa pili. Alafu utakumbana na njia, wewe utaelekea katika hiyo njia, utafika hadi unapokwenda. Utakapofika kule sasa ndio utaenda kujieleza kwamba kuna nini na nini na nini na nini mwenyewe. Nikaa basi mzee wangu hapa hivi haina shida. Sasa mimi mwenyewe moyoni pale nilikuwa nakaa najiuliza na maswali. Mimi nikajua labda nikifika tu kwa mganga atanipa dawa, akinipa tu dawa na hela zako hizi hapa. Ndio nikajua kumbe yani bado Yani mimi nikajua nini kitu yani rahisi, nikifika tu kwa mganga nikimwambia mimi nahitaji hela, njia za pesa, atanielekeza bana, nenda tu pale fanya hivi na hivi, ni mradi usikosee, ila nenda pale ufanye hivi na hivi.
Rahisi hivyo.
Mimi nitaenda pale nitakumbana na hela, begi langu naweka mgongoni naondoka.
Lakini kumbe hakuna pesa nyepesi.
Kumbe hakuna pesa ambazo ni za urahisi duniani. Yaani hamna hizo pesa. Yaani ukimwona mtu anamiliki pesa, yani wewe muache tu aendelee kuwa na pesa zake. Akikupa msaada wewe muache, asipokupa wewe muache. Kwa hiyo usimdadisi sana kwamba mtu kwa nini ana hela, hawasaidii watu, hawajali watu, anajeuri, anajikuta ndio yeye ana roho mbaya. Hamna. Sio tu muone kwamba kila mtu ambaye mwenye pesa anaweka roho mbaya katika pesa zake, wewe ukajua kwamba ni tabia yake ama hulka yake. Hamna.
Huwezi jua.
Huwezi jua. Kuna watu wengine wana pesa wanapitia njia nyingi sana. Kwa hiyo akikumbuka yale mateso ambayo aliyopitia katika kuzipata hizo pesa, anaona yani mimi nikupe tu hivi kiurahisi uzitumie. Kwa hiyo ndio unakuta watu wengi unakuta wanakuwa nani ni mabaili sana katika hela zao. Unaweza kumkuta mtu ni bosi afa anatembea kwa mguu ana hela, avai vizuri. Yaani ni mchafu mchafu, hata ukiambia bana ule vitu fulani na vitu fulani vile vyote ni vya kwake, hadi unabaki unashangaa huyu ndo anamiliki hizi hela, mbona kama muonekano wake mimi siuelewi, yani kama mchafu mchafu. Yaani unakuta hata kama ukifika nyumbani kwake hawali nyama, maharage.
Au mengine ni masharti.
Mengine waga ni masharti tu, unakuta anakula zake tu maharage, mboga za majani, maharage, mboga za majani. Hadi unaweza kukuta hata kwa siku ni mlo mmoja, alafu hata wewe mwenyewe ambaye ni maskini unakula zaidi yake na unavaa unapendeza zaidi yake yule tajiri, hadi unabaki unajiuliza huyu mtu ana hela ama hajui kuvaa, ni mshamba.
Hata wewe unaweza ukamshinda.
Wengi mnaweza mkawatukana kwamba ni washamba, hajui kuvaa, mchafu, afa anamiliki hela. Kumbe hizo hela zina mambo mengi, ndio masharti. Ya mwisho wa siku baada ya hapo kama niambia nenda, kweli mimi nikawa nimeenda, kuna kitu nilichokikuta pale, nikawa nimekitambuka kile kitu pa. Nikawa nimefika upande wa pili, nikawa nimeona kama njia. Ile njia nikawa nimeenda naifuata, nafuata, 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 nikawa nimeenda kuna sehemu ambako nilipotokea. Ile sehemu ambako nilipotokea pale, pale ndio ambako nikaanza kukumbana na viumbe ambavyo sivielewi. Yaani nikakumbana na viumbe ambavyo ni tofauti tofauti. Nikaa nimesema huko sana napokuja huku. Hapa si ni mtihani mkubwa sasa mimi nafanyeje?